Na mtazamaji, hebu tusikie haya. Wakazi wa kaunti ya Marsabit leo wameweza kuelezea ni kwa nini waliwapatia viongozi wa kaunti hiyo maji chafu wakati wa kikao na wakazi, kwani wanadai ndio njia pekee ya kuzungumza na viongozi wa Marsabit. Ni katika eneo hili la Karare, kaunti ya Marsabit, ambapo maji safi kwao ni kama kitendawili. Kwa miaka 50 wanadai wao hushindana na wanyamapori ili waweze kupata maji safi.
Wamama wanaenda all the way Karare 13 kilometers kubeba maji na mgongo. Mama anakutana na ndovu na wanakufa hii barabara na hatusaidiki, na watu wanatuletea mambo na municipality inatusaidia nini kama hatusaidiki na maji?
Watu wa hapa waliweza kupelekea hawa maji hii kwa sababu wanataka kuonesha hawa ile kitu sisi tunakunywa.
Ni shida ambayo wakazi wa hapa wanadai pia imeonekana kupuuziliwa mbali na serikali ya kaunti hii, na hivyo basi wakatafuta mbinu ya kipekee ya kupeleka kilio chao, na hapa wakasubiri seneta wa kaunti hiyo Hargura Godana akiandamana na spika wa bunge walipokuwa wakifanya mkutano wa kuunda baraza la manispaa. Lakini lo, waliokumbana nayo yaliwaacha na kiu kikali mno, kwani walilazimika kutumia maji haya kama wanavyotumia wenyeji wa Karare, kaunti ya Marsabit. Ila hakuna kiongozi aliyethubutu kuinua chupa hizi na kuzitia kinywani.
So hii maji yangu ni ndio mzuri sana, hata nikikunywa iko tamu sana sana kabisa. Na wanalala kwa maofisi, tunaenda kutafuta kazi na hatupati. Hii maji iko na mkojo ya ndovu, ng'ombe, umbwa inalala hapo ndani.
Hawa walizoea maji ya mineral, lakini ndio sisi tunakunywa hapa. Hii ndio tunachukua tunachemsha, kama kuna watu wamesoma hapa wanachemsha.
Kulingana nao, wakati umefika kwa viongozi wa kaunti ya Marsabit kusikiza kilio chao, kwani wanahisi kutengwa.
Ukiangalia shida hapa, priority ya kwanza ni maji, lakini county anakuja anafanya development kubwa kubwa ambaye haisaidii.
Na sasa ni imani ya wakazi hawa kwamba ujumbe uliwafikia. Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.